Hili swali linawarudia nyinyi hapa. Mitego mlioitega nimeitegua.
Amekimbia.
Sasa mimi nitaanza na okay. Simba na wachezaji wengi ambao waliwasajili na pengine kuna ambao walifanya vizuri na wengine ambao mambo hayakwenda kama ambavyo walitarajia. Waanze kuwaondoa kina nani pale Msimbazi? Yaani panga lipite kwa kiasi gani? Mimi nitaanza kuwapa code. Mimi natamani panga lipite kwa ukubwa wake. Yaani panga liwe panga kweli. Kwa sababu wameshajaribu sana kutengeneza, imefika mahali wamestuck.
Kutengeneza timu imeshindikana.
Yeah.
Binafsi mimi kuna mawili. Kwanza Mons, wanatakiwa kuangalia ripoti ya Fadlu inasemaje kwanza, na ripoti ya Fadlu iwe imezingatia Fadlu awe anasalia kwenye kikosi cha Simba.
No.
Yaani kabla hawajaanza kukata wachezaji ambao wanatakiwa kuondoka, nani anatakiwa kubaki, Simba wanatakiwa kuhakikisha kwamba FADLU DAVIDS anabaki.
Ndio.
Kitu cha kwanza ambacho Simba watakuwa wamefeli au watakuwa wamejirudisha nyuma kwa zaidi ya hatua 100, yani zaidi ya hatua za mlevi, ni kumuondoa Fadlu kwenye kikosi, wakiamini kwamba mafanikio yao ya sasa hivi yameshindikana kutokana labda na mwalimu kutokuwa labda bora. Hiyo ni kitu cha kwanza kinaweza kikawa kimewafelisha Simba kama watafikiria hivyo. Na kitu cha pili ni kama wataruhusu timu nyingine ije mchukue FADLU DAVIDS, mwalimu ambaye anaonekana ana njaa kali sana ya kutaka mafanikio.
Ya mafanikio. Yeah.
Yes. Sasa kama tayari wameshapata mwalimu ambaye ana njaa, kitu ambacho anatakiwa kukifata ni kumpa mwalimu watu ambao wanaweza wakamsaidia kufanya ile njaa yake ikawa kamili, kwa maana ya kwamba wakamshibisha kwenye ile njaa yake ambayo anahitaji. Kitu cha kwanza ambacho Simba kimewafelisha msimu huu kwanza ni makosa ya walinzi ambayo yalitokea, makosa ya walinzi ambayo yamesababisha wakapoteza alama dhidi ya Coastal. Mchezo ulikuwa 2-2, wakapoteza alama dhidi ya Fountain, ilikuwa sare ya 1-1, wakapoteza alama dhidi ya Azam, ilikuwa hiyo sare pia. Hiyo ni michezo ambayo Simba waliangusha kiasi cha kwamba, nakumbuka aliwahi zungumza ni Jose Mourinho, kama kumbukumbu zangu zipo sawa, alisema ni aheri apoteze mchezo mmoja kwenye orodha ya michezo mitano kuliko kupata sare tatu kwenye orodha ya michezo mitano. Yaani sare zinarudisha nyuma kuliko hata kupoteza game. Ukipoteza game, mchezo unaofuata wachezaji watakuwa na mentality ya kwamba tumepoteza mchezo, tunatakiwa tufanye jitihada mara mbili zaidi.
Yeah.
Ukitoa sare, mchezaji atasema ile mechi tulikosea sehemu ndogo sana, tukirekebisha tutaenda kupata matokeo. Kwa hiyo utajikuta unaingia kwenye mfululizo wa kupata matokeo ya kawaida tofauti na kile ambacho ulikitarajia. Kwangu mimi hizo game tatu ndizo ambazo Simba zilimpoteza alama, na hizo game zote makosa ambayo yalifanyika ni makosa ya kiulinzi ya wachezaji. Rejea mchezo dhidi ya Coastal, golikipa Kamala, Simba anaongoza goli 2, amesogea eneo la juu kama ilivyo kawaida kwa mamodern magolikipa wanavyocheza hivi sasa, magolikipa wa kisasa. Mchezaji Ernest anajaribu kupiga akiwa mbali, shuti linajaa na wanapata matokeo. Mchezo dhidi ya Azam, Simba wana defend vibaya. Goli la nakumbuka ilikuwa bwana mdogo Seleli mwishoni kabisa dakika ya mwisho.
Zidane.
Mpira mrefu anazungushwa Ateba na Faisal. Faisal anapiga pinpoint pasi ndefu kabisa. Mabeki wa Simba wanashindwa kufanya marking mbele ya Seleli. Seleli anamchungulia golikipa amekaa wapi, ana score. Hiyo ni miongoni mwa magoli ambayo walipoteza. Goli dhidi ya Fountain, Ladack Chasambi anapiga pasi mbovu nyuma ya golikipa wake, golikipa anashindwa kumaki ule mpira unapotea, wanaruhusu goli. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hayo matukio yote ni magoli ambayo yametokana na makosa ya kiulinzi. Hapo sijarifaa michezo ya kimataifa ambayo yalikuwa na makosa ya moja kwa moja ya walinzi ambayo yalitokea. Sijautaja mchezo wa Young Africans kwa sababu ni mtu ambaye wanashindana 100-100. Unaweza ukawa sawa ukapoteza, ukawa kawaida ukapata matokeo dhidi ya hizo timu ya Yanga na Simba.
Yeah.
Kwa hiyo hizo game tatu ziliwaangusha. Sasa kwenye ripoti ya mwalimu, mwalimu anasemaje kuhusiana na defense yake? Defense ilikuwa na makosa ambayo wachezaji wanafundishika au makosa yao wachezaji hawafundishiki, ni makosa ambayo mchezaji atayafanya atayarudia mechi na mechi. Hapo ndipo mwalimu akija na ripoti anaweza akaleta kwenye eneo la defense, kwa maana ya goalkeeper, beki wa kati, namba 4 na namba 5. Lakini kwa mbavu za pembeni Simba lazima walete beki wa kulia, either ni mwalimu amezungumza au hajazungumza. Shomari Kapombe amekuwa na flop mara nyingi, lakini hana mtu ambaye anaweza kaja kumfanyia backup. Tumeona walau kwa Valentino Uma hajawa na kiwango bora sana, lakini walau alikuwa anamfanya Mohamed Hussein apumzike kwenye mechi za kawaida, mechi za kimataifa ana perform.
Yeah.
Ukiangalia sasa hivi Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Kapombe amecheza mechi nyingi na dakika nyingi kuliko Mohamed Hussein kwa sababu alikuwa hana option mbadala. Hiyo ni eneo la kiungo. Eneo la katikati kwangu mimi lazima mwalimu alete kiungo wa ulinzi mwingine wa kusaidiana na Yusuf Kagoma. Tayari Ngoma umri umeshamtupa mkono, kiwango chake akimruhusu kucheza michezo mingi kwa dakika zote akiwa uwanjani dakika 90. Eneo la umaliziaji wanahitaji striker ambaye anaweza akawa ni mmaliziaji, sio striker ambaye anahusika kwenye kujenga mashambulizi, anahusika tunasema yani striker wa Simba ni striker ambaye anaweza akaitengeneza shape ya Simba kwenye kufanya no, tunahitaji striker ambaye ana uwezo wa kufinish, kumaliza nafasi ambazo anakuwa amezipata. Simba wamewahi kuwa na Kagere, Simba wamewahi kuwa na John Bocco, Simba wamewahi kuwa na Walau na Mugalu ambaye kidogo na yeye alikuwa na hizi sifa, anaweza akafunga siku nyingine akapotea, lakini Simba wamewahi kuwa na washambuliaji wengine wengi ambao wamefanya vizuri kwenye kipindi cha nyuma. Hayo mimi ni maeneo makuu ambayo Simba wakifanya maboresho wanaweza wakawa na wachezaji wengi wazuri ambao wakawasaidia. Kwenye viungo wamepatia sana kwenye mbavu za pembeni, Mpanzu, Mutale, Kibu Dennis, inawezekana wakawa na ingia toka, lakini mimi kwangu ninaamini ingia toka za wachezaji ni kutokana na eneo la kiungo kutokuwa imara zaidi kuwatengenezea nafasi ambazo zinaweza zikawafanya wakawa bora zaidi.
Sawa. Wakati National yo kuzungumza kuweka sawa, kocha wa Simba FADLU Davids juzi baada ya mchezo alizungumza na nukuu yake alisema nadhani anapaswa kukaa na viongozi kuona nini ambacho tunataka kuelekea msimu ujao. Tuna wachezaji wazuri ila tunahitaji wachezaji bora. Wana wachezaji wazuri Simba, lakini wanahitaji wachezaji bora zaidi kushinda mechi kubwa. Wachezaji waliopo walisajiliwa na club kabla sijafika. Kasoro Mpanzu, Ateba na Kamara. Hivyo nitakaa na viongozi kuona mahitaji yetu. Huyu ni kocha FADLU Davids. Lakini kitu kingine ambacho alizungumza ni kwamba lazima tuwapongeze Young Africans, wana wachezaji wa mechi kubwa, wana nguvu sana pia, lakini pia ndani ya uwanja wana wachezaji wenye maamuzi makubwa. Sisi bado tuna kikosi kichanga, na sasa niwe muwazi kwa msimu mambo mengi ya nje ya uwanja ya kwetu yalienda vibaya. Huyo ni FADLU Davids. Kwenye eneo la wachezaji hapo ambapo alisema wana wachezaji wengi wazuri ila sio wakubwa kuamua mechi kubwa.
Lakini sio bora.
Sio bora kuamua mechi kubwa, uko sawa. Simba ina wachezaji wangapi ambao wanastahili kubaki pale, ambao unaona hawa wakiweza kuvaa uzi wa Simba ama logo ya Simba wanaweza kuamua mechi kubwa?
Wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi kubwa kwa upande wa Simba, wa kwanza ni Elie Mpanzu.
Sawa.
Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye amekuwa na uwezo wa kuamua mechi akiwa ndani ya kiwanja, akili yake, uwezo wake mkubwa wa kutembea na mpira, kutengeneza nafasi na yeye mwenyewe kufunga. Kiukweli amekuwa ni mchezaji mwenye kiwango bora sana. Mchezaji mwingine ambaye anaweza kuamua mechi ni Yusuf Kagoma. Kuamua mechi sio mpaka kufunga goli.
Yeah.
Performance yako ndani ya uwanja inasaidia nini klabu yako kupata mnachokitaka.
Performance yako.
Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye amekuwa bora sana akiwa anacheza katika eneo la kiungo mkabaji, namna ambavyo anakaba vizuri, anatumia energy, lakini ana nidhamu kubwa ya eneo, sio mtu wa kuondoka sana katika lile eneo lake. Mchezaji mwingine ni Abdul Razak Hamza. Kiukweli ni beki ambaye Simba walilamba dume kumsajili. Akiwepo uwanjani amekuwa anafanya kazi kubwa sana ya kujilinda, lakini amekuwa pia ni mtulivu katika lile eneo. Mchezaji mwingine ni Jean Charles Ahoua. Ni mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa kwa klabu ya Simba, licha ya kuonekana anaonekana zaidi kwenye matukio ya goli au ya amesababisha amefunga goli au yeye amesababisha goli, lakini kiuchezaji amekuwa haonekani ndani ya kiwanja, mchango wake umekuwa ni mdogo, lakini ukipima performance au kwa kile ambacho Simba wamekipata msimu huu, huwezi kumweka benchi Jean Charles Ahoua. Mchezaji mwingine ni Kibu Dennis. Kibu kwenye mechi kubwa amekuwa akifanya vizuri sana, licha ya mara nyingi kuonekana ni mchezaji ambaye asiyefunga, lakini inapotokea swala la mechi kubwa huwa ana perform. Angalia kwenye mechi zile ambazo mechi sita za michuano ya Confederation hatua ya makundi, Kibu alikuwa ni mchezaji muhimu sana kwa klabu ya Simba na alifunga mabao matatu, lakini kwenye Simba na Yanga ambao ndio michezo mikubwa, Kibu pia ashai kufunga. Alifunga kwenye ile mechi ambayo Simba wanashinda 2-0 msimu wa 2022-23, lakini msimu wa 2024-25 mechi ambayo Yanga walishinda 5-1, bao ambalo moja la Simba alifunga Kibu. Kwa hiyo huyo pia ni mchezaji ambaye anaweza akaamua mechi kubwa. Kwangu mimi nawaona hao.
Sawa. Pengine nafikiri pia kwa Simba Sports Club kuna jukumu pia la kuhakikisha kwamba wana wachezaji ambao kwanza wataitanguliza timu na sio rekodi zao binafsi. Unajua kuna wachezaji ambao mimi nawaona pia ambao wako pengine kwenye club kwa ajili ya kuvuka,
Kwenda yani, okay.
Siku moja.
ya kutumia club kama sehemu ya kutaka kwenda kwenye yes, ya kujiuza.
Kama platform ya kujiuza
Kwa hiyo kuna mechi labda pengine watazichagua zaidi kuonekana ama kushaini, kutafuta malengo yao, lakini mechi nyingine sasa nijitunze kidogo nisije nikapata majeraha kwenye mechi ikanikost kwenye mechi fulani ambayo inakuja mbele ambayo itanipa mimi kuonekana na kuondoka kwenye klabu.
Umeongea kitu kizuri sana Irene. Nakumbuka kuna baadhi ya mechi kubwa ambazo Simba walikuwa wanacheza, hata zile za kawaida. Kuna reaction ambayo baadhi ya wachezaji wa Simba wanakuonyesha, unasema huyu hapa kama angekuwa na kiwango zaidi hapa, yani angekuwa na kiwango zaidi hapa, huyu jamaa angedeliver zaidi hapa alichoonyesha. Nakumbuka kuna game ambazo Simba ametoka kucheza, Fabrice Ngoma pale katikati anacheza mechi, akimaliza mechi unaona kabisa yani huyu kuna kitu ambacho anataka kuifanyia club, lakini ukimwangalia unaona kama kiwango chake kimeishia hapa, yani hapa ndipo ambapo amekuwa amefika mwisho. Mwangalie Fabrice Ngoma ambavyo lugha yake huwa inazungumza game ikiwa inaisha ya Simba, ni either amepata matokeo au amepoteza. Angalia reaction yake kwa mashabiki. Kuna game moja Fabrice Ngoma amewahi toka pale kwenye mechi, mashabiki wanafanya vurugu, anaenda anawatuliza mashabiki, anawaambia kabisa mashabiki tulieni. Yani hada the same mnachokipata huko na sisi ndicho ambacho wachezaji tunapata ndani. Muangalie Fabrice Ngoma siku Kamara amefanya reaction ya kosa, amepiga mpira akiwa kwenye kona ya goli, amepiga mpira ukarudi ndani.
ukaingia ndani.
Muangalie reaction yake ambavyo ameenda kuzungumza na yeye, alafu muangalie reaction yake alivyoenda kuzungumza wakati wa half time. Kamara anatoka pale nje, anamfuata anamwambia sasa unatuchezesha nini? Yaani kama we ni goalkeeper ambaye unatazama lango, unashindwa kuweza kugundua kwamba eneo ambalo nilikuwepo sipo golini. Napigaje mpira kurejesha ndani eneo ambalo kuna washambuliaji wapo wa timu pinzani na we haupo langoni. Anaenda kuzungumza kwa lugha ya ukali, unamuona kabisa ni Fabrice Ngoma ni miongoni mwa wachezaji ambao huyu anaililia jezi ya Simba, yani ni miongoni mwa wachezaji ambapo wapo kwa ajili ya nembo, na ndipo hapo unapokuja kupata utofauti wa Ngoma, mchezaji ambaye ana experience, amecheza Raja Casablanca, ameshiriki mechi kubwa za kimataifa, fainali amecheza, unakuja kumwangalia mataifa yaliyozunguka, ni mchezaji ambaye experience yake imekaa kwa ukubwa. Sasa ile moyo ambao anao, ule moyo huoni kwa mchezaji kama Jean Charles Ahoua. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana perform sana, lakini kuna ile roho ya kuifia timu huioni kwa jamaa. Mwangalie Mohamed Hussein akipoteza mechi, anavyozungumza, yani anavyozungumza hata na waandishi wa habari, anavyokuja kuandika kwenye ukurasa wake, anavyotoka kwenye pitch pale kwenda kuwafuata dressing room, unamuona kabisa yani ni mtu ambaye sio kwamba anafia kwa sababu anaipenda timu, ni kwa sababu jamaa anaupenda mpira, alafu anataka timu yake ishinde. Yani ni watu ambao wanapenda kufia timu. Aziz Ki ana takriban mara 4 mara 5 anapokea kadi akiwa nje ya pitch. Yani timu hii ametoka nje, amekaa kwenye benchi, Aziz Ki mchezaji anafanya vibaya, ananyanyuka anaenda kumfokea, umefanya nini sijui nini, analimwa kadi na mwamuzi kwa sababu anaipambania timu yake. Yani hizo ndizo roho ambazo unasema, ambazo unazizungumza hapo Irene, na nakuelewa kabisa. Unaweza ukawa na performance kubwa, una kiwango kizuri, ni namna gani unaifia timu yako?
Yeah.
Ukikosa hao wachezaji, inawezekana mechi ambayo wewe ulitakiwa uifie timu kwa asilimia 75 unafanya 60.
Na ndo ambacho pengine kiliwabeba hao watani zao Young Africans kwenye kipindi ambacho wao walikuwa sio bora. Hiyo kipindi ambacho pia walikuwa hawana uwezo wa kuchukua kombe la ligi kuu, lakini walikuwa wakipata matokeo dhidi ya Simba.
Ya Simba.
Walikuwa na wachezaji ambao wanaweza kuifia timu kwenye hiyo mechi husika. Yaani do or die, tutafanya kitu. Na kuna kipindi pia hata mechi ambazo zimewafanikisha Simba Sports kufika kwenye fainali hii ya kombe la shirikisho, kuna baadhi ya wachezaji uliona wakifanya do or die wafike fainali. Si unanielewa? Kwa hiyo kuna wachezaji nafikiri sasa kidogo wapunguze, au pengine kuna namna wanasemaga kwamba kuna ile labda kaliba ya kuwa ya kuambukizana kwamba tuna spirit hii, Simba tunakuja hivi.
Na Ehe, ndio nilikuwa nataka niiseme. Nakumbuka mwaka kama sio mwaka 2019 ni 2020, Haji Manara akiwa afisa habari wa Simba aliandika andiko refu kweli Instagram akiwa analaumu wachezaji wa klabu ya Simba hawaipambanii timu, hata wakifungwa hawaonyeshi ule uchungu wa wamefungwa ukilinganisha na wenzao Yanga ambao kwanza energy ambao wanaanza nao dakika ya kwanza ndo energy ile ile ambao wanamaliza dakika ya 90.
Yeah.
Lakini hata ile namna ambavyo wachezaji wanavyokuwa uwanjani wamepoteza, body language zao inavyokuwa inakuwa ni tofauti.
Yaani usichukulie tu kawaida.
Yani kwa Simba kuna kitu ambacho wamejengewa ni tofauti na Yanga.
Unamwona Mohamed Hussein?
Yeah.
Mohamed Hussein anabeba
Anakibeba kile kitu.
ile uchungu na uzalendo wa Simba Sports.
Shomari Kapombe pia.
Shomari Kapombe unaona mpaka anazungumza, lakini una mchezaji yeye mradi ameshacheza, mechi imeisha, amefungwa, ameshinda yeye.
Sasa hiyo ni nature ya Simba kwa muda mrefu sana ndo wako hivyo.
Yaku.
Yaani
So kwamba kuna sehemu alijikwaa kwenye kuwahamisha yale mapenzi ya klabu kwa wachezaji.
kuna namna wachezaji wa Simba ile bondi ya mchezaji na klabu haiko sawa na Yanga.
Oh.
Ila sema niliwahi msikia engineer alikuja hapa, niliwahi msikia alisema, engineer alisema wakati anaenda kufanya baadhi ya wasajili, kuna sajili alikuwa anazifanya. Yaani sio alikuwa anazungumza na mchezaji, anaenda mpaka familia yake. Unajua hiyo pia inaweza ikasaidia kutengeneza ile bondi. Yaani mtu anajiuliza, yaani leo hii Nation ni tofauti, labda bosi wetu Anastasia akaja kwako akakupigia simu, njoo uje ufanye kazi Bongo FM, ukaja. Ni tofauti pia akaja akatoka hapa akaenda kwenu kwenye familia yenu akamwambia mama yako au babako, namhitaji Nation aende akafanya kazi redioni kwangu. Unajua kuna hiyo tofauti. Ukifika wewe mwenyewe ukisikia story, mzazi anakuambia, bwana bosi wako amekuja hapa amefanya hivi. Yaani kuna namna unasema huyu bosi
Alizungumza Abdul Jongo wakati nafanya naye mahojiano Dodoma, hicho kitu pengine huwa kinaweza kika sound ile yeah.
Ile bondi. Bondi.
Kwa sababu nakumbuka alisema hivyo, lakini pia Dennis Kane aliwahi kusema nani, kocha yule nani anaitwa wa kwanza kabisa alimchukua kutoka biashara, Nasreddine Nabi.
Nabi.
Alisema ni miongoni mwa makocha ambao alikuwa anazungumza na familia.
Yeah.
Yaani kiasi cha kwamba yani kuna namna unajisikia, yani kocha amekwenda kuzungumza na familia yangu. Yaani kuna namna ambayo unaanza kusema hii timu yangu hii.
So hata hicho cha kuhusu dabi nafikiri imekuwa ikienda kwa karne kwamba pengine nini ambacho wanakitaka. Hata ukimsikiliza Fadlu amesema nini ambacho wanakitaka. Yaani unajua ile matamanio ya mtu ni tofauti sana na malengo. Unaweza ukawa na malengo yako lakini una matamanio zaidi. Kuna needs and wants wanasema. Kuna needs alafu kuna wants. Kwa hiyo ukishamuonesha mtu needs zako zile za msingi kabisa, atajua aanzie wapi hata kuweka mambo sawa ndani ya sehemu husika. Kwa hata wachezaji wakionyeshwa kwamba sisi bwana panga pangua, hii timu ni ya kwenu, mnatakiwa muibebe na kadhalika na kadhalika, na ndo hapo mtakapotoka.
Yaani wachezaji hawatakii kuonekana ni waajiriwa.
Yes. Wawe ni sehemu.
Ni sehemu ya klabu.
Yes, umeweka vizuri, ni sehemu.
Nishaiona usajili mmoja wa, ilikuwa ni Venezia ya Italia. Venezia inatoka kwenye mji unaitwa Venice. Walikuwa wanamsajili mchezaji alikuwa anatoka Argentina. Rais wa timu alipanda naye kwenye gari private. Wakawa wanazunguka mjini. Anamwambia huu ndo mji wako na hawa ndio watu wako.
Imagine.
Kwa hiyo anampeleka labda kama ndo posta pale, hapa ndo posta, hapa Kariakoo.
Na ipo hivyo. Upo umesema vizuri, umenikumbusha kitu.
Sawa,
Hata juzi nilivyokuwa nimeenda Algeria kwenye mechi ile ya Yanga na ilikuwa ni MC Alger na Simba na CS Constantine. Yanga bwana pale walivyokuja kupokelewa, walikuja kupokelewa na rais wa timu ya MC Alger. Yaani imagine wewe mchezaji umekaa unasikia rais wa timu yako kaenda kuwapokea wageni wenu. Yaani wapinzani wenu. Yaani una ile feeling unaipata kwamba yaani kama rais wa klabu ambaye pia ana kazi zake nje ya kuwa rais wa klabu ameenda kuipokea wapinzani wenu. Kuna namna unapata kitu kwamba sasa huu mchezo kweli tusiposhinda kuna sehemu tuna hata Berkane ile juzi kwenye mechi, rais wa ile timu alikuja uwanjani na akakaa eneo la mashabiki.
Yeah. Alikaa eneo la mashabiki. Kwa kuna utenganisho kidogo kwamba pale ni VIP lakini ni mashabiki pia wako eneo lile.
Kwa hiyo ni wale wasiwe kama wakishua, alafu mchezaji msiwe kama ndo mmemwajiri.
Kwa mchezaji akigeuka kwenye jicho la mashabiki anamuona pia na president wa timu. Kuna namna inakupa feelings kwamba yeah,
Ile bond ina create bond ambayo inakuwa strong.
kuna kitu mmekiweka hapo kimekaa vizuri sana. Sasa tumalizie na wana Dar es Salaam Young Africans, wananchi, wana Jangwani ambao